Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Katika sunna za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mipangilio yake na hikma zake ni kufadhilisha sehemu kuliko sehemu zingine, na kufadhilisha nyakati kuliko nyakati zingine, bali kufadhilisha watu kuliko watu wengine, na hata maneno kuliko maneno mengine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechagua sehemu zikawa ni tukufu kuliko nyingine. Ardhi ni hii ni moja, lakini utaona misikiti ni sehemu ambayo kwamba ni tukufu zaidi kuliko nyingine, ambapo kwamba ni ile ile mchanga, ni ile ile mawe, lakini sehemu ile ni tukufu kuliko ardhi nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati, kuna nyakati ambazo kwamba amezipenda, Ashhurul Hurum tunazotajiwa, siku ya Ijumaa na nyinginezo, hizi ni tukufu kuliko nyingine. Bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa watu, kuna watu ambao kwamba ni watukufu kuliko wengine. Amesema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Mwanzo amechagua katika wanadamu, akachagua mitume. Katika mitume pia akachagua wale ambao kwamba ni wabora na ulul azmi. Katika ulul azmi kuna ile ambayo kwamba ni bora kuliko wote, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukijua hili tutajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafadhilisha baina ya viumbe vyake na ni uchaguzi wake. Bali hata maneno ni yale yale, harufu ni zile zile, lakini ikiwa kuna utajo wake, kuna kitabu chake, maneno kama yale huwa ni bora kuliko maneno mengine ambayo kwamba ni ya kawaida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku ambazo kwamba amezitukuza ni siku ya Arafa. Siku ya Arafa ina utukufu mkubwa sana, nayo ni siku ambayo kwamba ni tarehe 9 ya mwezi wa mwisho wa Kiislamu, mwezi wa Dhulhijja. Tarehe 9 mwezi wa Dhulhijja ndiyo siku ya Arafa. Kila mtu ambaye kwamba ataipata siku kama hii ana bahati kubwa sana. Ilianza tangu mwaka wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura kwenda Madina. Mwaka wa pili Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza Eidul Adha, na kabla ya Eidul Adha ilikuwa kuna Arafa wakifunga. Kisha baada ya miaka 4, mwaka wa 6, kwa ikhtilafu ya riwayat, ikaja ibada ya haji. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wao wakiangalia mwezi na wakihesabu siku mpaka kifika tarehe 9, wakijua hii ndio siku ya Arafa na wakifunga. Kisha ikaja ikapata mafungamano na haji baadaye, kwa kuwa watu nao wakawekewa ni sheria wasimame tarehe hii ni 9 sehemu ile ya Arafa. Tumejua kwa hivyo Mwenyezi Mungu amechagua sehemu ya Arafa na amechagua wakati wa Arafa ni katika siku tukufu. Siku ya Arafa ina majina mingi. Ni yaumu Arafa, ni yaumu tamam, ni siku ambayo kwamba ni siku ya Arafa na sababu zake zinatajwa na ulama nyingi. Na yaumu tamam, siku ambayo kwamba tumetimiziwa dini. Tumetimiziwa dini kwa sababu ile siku ya Hajjatul Wadaa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofanya ndio alipoteremshiwa ile aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ndio hata yule Myahudi alipomfuata Saidina Umar bin Khattab radhiallahu anhu akamwambia, nyinyi muna aya mumeteremshiwa, lau sisi tungeteremshiwa ile siku iliyoteremka hiyo aya tungeifanya ni idi kubwa. Saidina Umar radhiallahu anhu akamwambia, mimi naijua siku hiyo ni gani. Akamwambia siku hiyo ni siku ya Arafa na ni siku ya Ijumaa ndio iliteremka aya kama hii, na kwetu hizi mbili zote ni Idi. Kwa hivyo ni yaumu Arafa na ni yaumu tamam na ni al-mashhud, ni siku ambayo kwamba yashuhudiwa. Al-mashhud ni katika majina ya siku ya Arafa, na tuambiwa kathratul asma tadullu ala sharafil musamma, wingi wa majina inaashiria katika utukufu wa kile ambacho kwamba kinaitwa. Siku ambayo kwamba ina majina kama haya ni tukufu. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanyia viapo vinne. Mwenyezi Mungu ameapa wal fajr wa layalin ashr washaf'i wal watr, na katika suratul Buruj wa shahidin wa mashhud. Wal fajr, ulama wasema ni fajr yaumi Arafa, na kuna riwaya ni alfajiri ya siku 10, siku ya 10, lakini al-aktharuna kama alivyosema Sheikh Nasiruddin Ad-Dimishqi katika kitabu chake Juz'un fi Dhikri Arafa, asema al-aktharuna ala annahu fajr yawmi Arafa. Imeapiwa alfajr, alfajiri ya Arafa, kisha ikaapiwa tena walayali na ashri, na masiku 10 Arafa inaingia ndani pia. Kisha washafi walwatri, watri ni Arafa, viapo vitatu hivyo vya Arafa. Washahidin wa mashhud, shahidi yaumul jumaa, mashhud siku ya Arafa, viapo vinne kwa siku hii tukufu. Ndugu Waislamu, tukishakujua kwamba hii ni siku tukufu na ni siku ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hakuna siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu huacha huri watu zaidi na moto kama siku kama hii. Hakuna siku Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ambayo kwamba yuonekana Ibilisi ana huzuni zaidi kama siku kama hii, kwa wingi wa wenye kuachwa huri. Mpaka maswahaba qala rajulun ya Rasulullah ali ahli almuharrafi khasa, je, ni kwa watu wa Arafa khasa? Kwa riwaya Ibn Umar akiulizwa li ahli Arafa au linnasi jami'an, riwaya zote mbili Mtume akajibu linnasi amma, na Ibn Umar akajibu linnasi jami'an, kwa watu wote. Siku kama hii ni siku ya kuachwa huri watu wengi na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio Mtume akatabasamu akafurahi, asema nilimuona Ibilisi akichukua mchanga akijirushia usoni kwa majuto ya kwamba siku kama hii watu wengi huachwa huri na moto. Kwa hivyo hii ni siku tukufu, na siku ikiwa tukufu ama zama zikiwa tukufu, tuna mambo ambayo kwamba lazima tuyafanye. Je, tufanye nini katika siku ya Arafa? Tufanye nini siku ya Arafa? Tushajua ni siku tukufu. Kitu cha kwanza na muhimu ni asom. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyotoka kwa Abu Qatada iliyopokewa na Imam Muslim asema saumu yomi Arafa inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu, sanata allati qablahu wa sanata allati ba'dahu. Saumu hii ya Arafa namtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mwenye kufunga atasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja, msamaha wa madhambi ya miaka miwili kwa saumu hii ya Arafa. Ukitaka msamaha, ndugu Muislamu, usifanye uvivu katika kufunga siku kama hii. Mashaallah, Mungu awabariki na wakubalie. Kuna watu siku hizi zote 9 wamezifunga. Wewe umeweza siku 2 katika hizi, umeweza siku 3 katika hizi, haukuweza hata siku moja, lakini fanya bidii siku ya Arafa isikupite. Jikazanishe na ujilazimishe, uweke azma. Mwenyezi Mungu atuwafikie tuifunge siku kama hii, tupate msamaha mkubwa kama huu, kwa sababu msamaha wa Mwenyezi Mungu unamwenea kila Muislamu, lakini ule msamaha wataka wenye kujikurubisha. Jikurubishe katika msamaha wa Mwenyezi Mungu na wewe ndio utaupata. Katika njia kubwa ya kujikurubisha ni kwa hii kuifuata hii hadithi ya Mtume asema, ukifunga wasamehewa madhambi ya miaka miwili. Mambo mengine ya kufanya katika siku ya Arafa ni sadaka. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sadaka katika siku zote, na madamu hii ni siku tukufu na masiku haya 10 yote ukifanya amali njema thawabu inaongezeka kuliko siku zingine. Kwa hivyo na siku ya Arafa ni tukufu sana sana. Wanasema ni afdalu ayami sana, afdalu ayami dunia, bora zaidi kuliko siku zote za duniani za mwaka mzima. Madamu ni siku tukufu na thawabu zinaongezeka na amali nyingine yoyote unaongezewa. Kwa hivyo hata pia sadaka thawabu yake inazidi, na imekuja hadithi hata kama ina udhaifu lakini tunaifanyia kazi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema toa sadaka ndani ya siku ya Arafa, na mwenye kutoa sadaka adraka ma fatatuhu min as-sadaqati, atadiriki yale yaliyomfutu katika sadaka ya mwaka mzima. Kuna fadhila fulani za sadaka siku fulani siku fulani zimekufutu, toa sadaka ndani ya siku ya Arafa na utapata fadhila yake. Katika mambo ya kufanya ndani ya siku kama hii ni dua. Tufanye wingi kwa dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi iliyopokewa na Ahmad na Tirmidhi an Amr bin Shuaib an abihi an jaddihi qala khairu duai duau yawmi Arafa wa khairu ma qultu ana wan nabiyuna qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua bora zaidi ni dua ya siku ya Arafa, na bora zaidi nilolisema mimi na manabii kabla yangu ni kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua inajibiwa ndani ya tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja, siku ya Arafa. Dua inajibiwa, omba dua kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema bora ya dua ni siku hii, na bora yeye aliyosema katika riwaya nyingine imekuja ashia Arafa, jioni ya Arafa. Kwa hivyo kuonesha pia inapendekeza zaidi ile jioni ya siku ya Arafa. Tukithirishe dua kuanzia alasiri pale tarehe 9, tukithirishe dua. Na Mtume asema bora nilosema mimi na manabii ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika. Mtu akipeleleza atasema hii mbona si dua, ni kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanasema ulama, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mkarimu, ukimsifu tu atakupatia kile ambacho kwamba unakitaka. Kwa hivyo hii ni dhikri ya kumsifu Mwenyezi Mungu, lakini ndio ushamuomba. Na pia Mtume imepokewa kwake ameomba pia dua kadha wa kadha. Tufanyeni bidii, tuombeni dua kwa wingi katika tarehe 9 ya mwezi wa Dhulhijja, siku ya Arafa.
Na wale ambao kwamba wataafikiwa kusimama pia wao kwao pia ni nini? Ni bora zaidi. Kama ule mfano ambao kwamba tunaujua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kila usiku yateremka katika samaa dunia, yasema nani anataka kuomba, nani anataka haja, nani anataka kuomba tauba. Wao yani watu tutakuwa tunatofautiana, wengine ni usiku, wengine ni mchana. Hutofaa kuuliza Mwenyezi Mungu yashuka usiku wa sehemu gani na usiku ni mmoja. La, kila mtu na usiku wake, na kadhalika tarehe 9 kila mmoja na tarehe yake. Wewe angalia tarehe yako ni lini, tarehe 9, sawa watu wamesimama ama hawakusimama, wewe fuata ile tarehe yako, kama ambavyo kwamba usiku wafuata usiku wako. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Na pia katika ulama, bali katika maswahaba, Ibn Abbas kama ilivyopokewa katika Musannaf Ibn Abi Shayba na Musannaf Ibn Abdurrazzaq na Tabaqati Ibn Sa'd, asema Hasan al-Basri, awwalu man arafa Ibn Abbas, yule wa kwanza aliweka dua ya Arafa kama hajaenda haji ni Ibn Abbas radhiallahu anhu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alimwombea dua na alimpenda sana. Huyu alikuwa mwaka ambao kwamba hakuwahi kwenda haji, alikuwa akiweka dua ya kusoma dua ya Arafa katika msikiti, na kadhalika wakafuata baada yake bil Basra, yani alikuwa Basra. Baada yake ulama kutoka Al-Kufa hata Al-Hasan al-Basri daa wa dhakara Allah fajtamaa an-nasu ilayhi fada'u, alimtaja Mwenyezi Mungu alasiri ya Arafa na watu wakakusanyika kwake na wote wakaomba dua kwa pamoja. Wale ambao hawakuwafikia kwenda kule wanaweza wakakaa pamoja na wakaomba dua siku kama ile kuipatiliza utukufu wake. Al-Imam Ahmad bin Hanbal aliulizwa, Al-Imam Abubakar bin Al-Athram alimuuliza Al-Imam Ahmad bin Hanbal an yomi Arafa yajtamiu an-nasu fil masajidi fayad'una fi yomi Arafa, akasema arju an la yakuna bihi bas. Imam Ahmad bin Hanbal asema natarajia kwamba itakuwa haina shida yoyote. Imetajwa katika tafsiri ya huyu Abubakar bin Al-Athram mujallad wa pili ukurasa 419. Imam Ahmad bin Hanbal asema hakuna shida yoyote, wale ambao kwamba hawakupata haji wakae pamoja, haswa alasiri ya siku ya Arafa, waombe dua kwa pamoja. Anatarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawasamehe na itakuwa haina shida yoyote. Al-Imam An-Nawawi asema na waman alhaqaha bilbid'i la arju annahu yulhiqaha bifahishati albid'a bal yukhaffifu min amriha. Na yule ambaye kwamba atasema ni bid'a watu kukaa siku ya Arafa mbali na sehemu ya Arafa, siku tarehe katika msikiti wakaomba dua, amesema ni bid'a, sitarajii kwamba atasema ni katika zile bid'a mbovu, yani za uovu, bali yukhafifu min amriha, atafanya ni hafifu, ni bid'a, lakini bid'a ambayo kwamba ni nini? Ni hasana. Hii ni wanaita at-ta'rif. Sahihi miji mingi ya Kiislamu wanafanya tangu zamani, Al-Basra, Al-Kufa, sahihi Al-Yaman, Masri na kila sehemu, ile tarehe 9 wapatiliza utukufu wa siku hii, wakakaa pamoja na wakaomba. Ndugu Muislamu, tumeeleza utukufu wa Arafa na mambo yenye kufanywa. Alal aqalli, kwa uchache, wewe umeshindwa kufanya dua, sadaka, siyam, basi iheshimu siku kama hii. Usifanye madhambi tarehe 9 ya Dhulhijja, siku ya Arafa, na Mwenyezi Mungu atakuafikia usifanye madhambi siku zote, lakini siku kama hii tuiheshimu. Imepokewa na Abu Ya'la na Tabrani na Ibn Khuzaima na Imam Ahmad, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man hafidha sam'ahu wa basarahu wa lisanahu fi yawmi Arafa ghufira lahu. Basi kwa uchache yule ambaye kwamba atahifadhi masikizi yake na macho yake na ulimi wake siku ya Arafa atasamehewa madhambi yake. Yani kumaanisha nini? Kwa uchache hukuweza kufanya mambo mema, basi ile siku ya Arafa uheshimu, usifanye madhambi. Hifadhi macho yako asiangalie haramu, masikizi yako asisikize haramu, ulimi wako usiseme haramu siku nzima ile, urongo, kusengenya, kusikiliza mambo yasiyokuwa na maana. Hifadhi katika siku ya Arafa, na wewe utaingia katika ule msamaha ambao kwamba utapatikana siku kama hii. Twamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie, atujalie tufanye mema katika siku tukufu kama hii, atujalie ni wenye kusikia mema na kuyafuata na wenye kutenda kabla ya kusema. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil.